Majina naitwa Mary Wanjiru, niko na umri wa miaka 33 na mimi niko na ugonjwa ya figo. Hii ugonjwa ilinianza mwaka wa 2008. Nimekuwa nikienda pale Kenyatta kuoshwa damu, hiyo dialysis.
Na kwa muda wa mwaka mmoja na nusu tangu afahamishwe kuwa na matatizo ya figo, Mary alikuwa akifika katika hospitali ya Kenyatta kusafishwa figo zake, ila kadri ya muda ulivyosonga,
Daktari aliweza kunichunguza na hapo nikaambiwa kuwa figo zangu hazifanyi kazi kabisa kabisa.
Mary alibahatika kupata figo kutoka kwa shangazi yake. Upasuaji ukafanyika katika hospitali kuu ya Kenyatta, ila afueni hiyo ilikuwa kwa muda wa miaka 3.5 pekee.
Daktari wangu aliniambia kwamba huo wakati ni antibodies zangu zikakuwa mingi sana, zikapiga ile figo na ndio sasa ikakuwa haifanyi kazi. Niliweza tena kurudishwa kwa dialysis,
Kwa mara nyingine tena mwaka wa 2013 daktari akamshauri Mary afanyiwe upasuaji. Mara hii ukafanyika nchini India.
lakini kwa bahati mbaya tena huu mwaka imefail. Na daktari wangu ameniambia kwamba kama naweza kufanyiwa figo ingine transplant ni possible, inaweza fanyiwa. Niko na ndugu yangu mdogo wangu ambaye amejitolea kunipea figo, lakini sasa fedha ndio hatuna. Na imesemekana kwamba hii figo haiwezi fanyiwa hapa surgery, hiyo transplant ya tatu. Lazima nitaenda India tena kwa sababu kuna procedure inaitwa plasmapheresis, ni plasma exchange. Nitatolewa plasma niwekwe ingine.
Daktari John Gigi anaeleza sababu za figo kukosa kufanya kazi hata baada ya upasuaji.
Wengi wao they cannot afford immunosuppression. Immunosuppression hizi madawa ambao watu ni lazima wakunywe wakipata transplant, wanakunywa maisha yao yote, na ukikosa kumeza dawa siku moja mbili, unapata rejection, unaweza pata rejection.
Mary hufika hospitalini mara 4 kwa wiki na gharama imemkosesha usingizi. Akisubiri kusafiri kwa mara nyingine tena kwenda nchini India kwa upasuaji mwingine, hugharamika shilingi 50,000 kila mwezi kwa matibabu ya kusafisha figo. Mbali na hilo, lazima apime kiwango cha vinywaji ili kuhakikisha kuwa hapitishi nusu lita kwa siku mbili. Kazugunga, Runinga ya Citizen.